Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya udharura na kwa ruhusa yako, naomba kwanza niwape pole wananchi wa Njombe kwa ajali kubwa iliyotokea na iliyoua watu 8 siku ya juzi. Mheshimiwa Spika, na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa swala la gharama na hasa zao la parachichi lina ushindani mkubwa sana kwenye soko, na swala la gharama ni swala la muhimu sana kuzingatiwa kwa maana ya kupunguza gharama hizo. Je, serikali itatuhakikishiaje kwamba mamlaka hii inayoenda kuundwa haitaongeza gharama kwa wakulima wadogo kwa kupitia tozo na gharama za uendeshaji? Swali la pili, je, ni lini sasa, amesema kuna maandalizi, lakini ni lini sasa hayo mabadiliko yatafanyika kwa kuleta mswada hapa ndani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba inakuza tasnia hii ya mazao ya mboga mboga na mazao ya bustani, na hivyo moja kati ya maeneo makubwa ambayo tutasimamia ni kuhakikisha kwamba mkulima hapati changamoto kubwa ya tozo nyingi ambazo zitamfanya akate tamaa ya kilimo chake. Nimwondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba serikali katika uendeshaji wa mamlaka hii itahakikisha kwamba inalinda maslahi ya mkulima na mkulima anufaika na kilimo chake. Mheshimiwa Spika, la pili la ni lini tutaleta mabadiliko haya ya sheria. Mheshimiwa Spika, mchakato umeshaanza ndani ya wizara ya kuanza kupitia marekebisho haya ya sheria, na pindi itakapokamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa taratibu za Bunge utawasilishwa hapa bungeni kwa ajili ya majadiliano na kupitishwa.